Karibu tena katika mfululizo huu wa PowerPoint ambao tulikuwa tunaendelea kujifunza, na leo naenda kuonyesha namna ya ku export picha yako au kazi ambayo umefanya kwenye PowerPoint au slide yako kama picture. Mfano unaona mimi hapa na picture kazuri tu nimeweka kwenye desktop yangu hapa, na hii ni mfano mzuri ambao nimeexport kwenye PowerPoint, au vile vile nina picha nyingine ambayo nimeandika futumia hapo, ukiona kwamba kabisa kabisa hapa kwa kwamba nimeexport kutoka kwenye PowerPoint. Na bila kupoteza muda nikupeleke kwenye PowerPoint ambayo kazi yangu ambayo nimeshafanya, na imani kama umefanya kazi zako nyingi nzuri, basi utakachofanya kuweza kuisave hii kazi yako kama picture au kuisave hii kazi yako kuexport kwa ajili ya matumizi mengine kama vile kuprint au na kadhalika, utaenda kwenye faili. Unaona hapa pana faili. Ukishaenda kwenye faili, nenda kwenye save as. Kwenye save as hapa browse sehemu ambayo unataka kwenda kuisave picha yako, kama ni kwenye desktop, kama ni kwenye my document au download, popote pale unapoamua unachagua. Mfano mimi nachagua kwenye my document, alafu kwenye file name pale basi andika picha yako, andika jina la hiyo picha yako ambayo unaenda kusave. Mimi nimechagua kuandika tu mfano wa picha, mfano wa kusave picha na nimeandika hivyo. Na kwenye save as type, yani aina ya faili ambayo unataka kusave sasa, ndio utachagua kusave JPEG, maana yake ni faili la picha. Hata vile vile kuna hii PNG ni faili vile vile la picha, lakini for leo nitaelezea JPG, na kuna wakati ambayo nitakuja kuelezea mafaili yote ya moja baada ya lingine na nitaweka link chini hapa, lakini kwa leo tuangalie jinsi ya kusave picha hiyo kwa kutumia hii JPG. Vile vile MPG ni video, lakini ukikuja kuelezea mafaili yote nitaelezea moja baada ya lingine na utapata kuelewa kwa undani zaidi. Lakini kwa leo basi tu save kwa kutumia hiyo JPG. So ukisha save namna hii, ukisha click kusave JPG .jpg hiyo format, basi una click save. Na sorry nilikuwa na jina kama inaonekana, lakini haina shida. Basi kisha nani click namna hii itakuja which slide do you want to export. Hii inamaanisha kwamba kama una slide nyingi, umefungua slide ya kwanza, ya pili, ya tatu, nitakuja kuelezea baadaye, inajisave kwenye folder moja. Kama unataka unasema all slides, lakini mimi nina moja tu, so kwa sasa hivi nitasave just one. Kwa hiyo na click hiyo just one. Kwa hiyo picha yangu naenda kuiangalia, basi na minimize PowerPoint yangu, alafu naenda kwenye my document kuangalia kazi ambayo nimeisave kama ipo, na hapa nina mfano wa kusave, basi nafungua, unaona sasa iko tayari, picha yangu ishajisave, safi kabisa, ishajisave vizuri kabisa hapo, na ina quality nzuri tu, kwa unaona ina quality nzuri. Nitakuja kuelezea namna ya kuseti PowerPoint yako ikutolea resolution kubwa, yaani unapofanya kazi zako kwenye PowerPoint iweze kukutolea kazi yako katika resolution ambayo ni kubwa. Unaona kama resolution ni kubwa, unaweza ukaprint, unaweza kufanya chochote kile. Ni kwa sababu nishaiseti hii resolution. Nitakuja kuonyesha kwenye video nyingine na nitaweka link hapo chini muda sio mrefu au siku sio nyingi zinazokuja usoni. Kwa hiyo tayari ushajua namna ya kusave picha yako kama JPG au kusave file lako kama picha na tayari liko tayari kwa ajili ya matumizi mengine. Namna nyingine pia ni kwamba unaweza ukaenda ukasave hivyo hivyo kama PDF kama unataka kumtumia mtu, basi unakuja unasema save as, unaenda kwenye labda my document, I mean my desktop, nimeshaenda save kwenye desktop, unaenda pale kwenye kuchagua file type, basi hakikisha kwamba unachagua mahali pameandikwa PDF, una click pale na basi naandika jina la kazi yangu ni mfano wa picha na una save. Na save kazi yako, nasubiria imalize kusave. Unaona tayari ishamaliza, na faili lako liko hapa la PDF. Unaweza ukamtumia mtu kwa njia ya WhatsApp na kadhalika. Kwa sababu ukisave kama picha JPG ni kwamba ukimtumia mtu inapunguza quality. Kwa hiyo quality inapungua. Nitakuja kuelezea baadaye hivyo vitu, lakini kwa sasa tuelewe kwamba unaweza ukatumia mtu kama pia PDF inasaidia pia kupunguza au kuto kupunguza ubora wa faili wa picha, kwa sababu PDF inaonekana ni ndogo. Kwa hiyo huwa inaendaga direct kama ilivyo. Hadi kufika hapo basi usisahau kulike ili wakati mwingine ninapotoa hii video mfululizo wa video uweze kupata na usiweze kukosa video zinazokuja nyingi na nyingi na nyingi na nyingi.